And I ain't going back to lock up. You're trying to Glock a pop up. I ain't going back to broke, and I'm never gonna stop the puffin'. Not for nothing. The block, they need me. The streets, they need me. The club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be.
Bila shaka ni mzima na buheri wa afya, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya SoccerData. Shukrani za dhati kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, na kama bado unaweza kufanya hivyo sasa ili kuungana na familia hii pana ya SoccerData. Hapa tunapata habari, makala na uchambuzi wenye kukidhi haja. Karibu sana. Klabu ya Yanga imeingia katika vita ya kuinasa saini ya mshambuliaji wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Rwanda Jacques Tuyisenge. Tuyisenge ambaye amekuwa akihusishwa na tetesi za kusajiliwa na vilabu vya Simba na AS Club Vita kwa muda mrefu, na sasa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania nao wameamua kuingiza silaha zao kuinasa saini yake. Akithibitisha taarifa hizo, wakala wa mchezaji huyo Patrick Gakumba amesema kuwa klabu ya Yanga imeshaanza mazungumzo na mchezaji huyo na wameonekana kuwa watulivu katika kuhakikisha wanainasa saini yake. Wakala huyo aliendelea kwa kusema kuwa yeye kama wakala amewataka Yanga kuweka mzigo wa maana ambao utamfanya Tuyisenge ashindwe kukataa. Wakala huyo alisisitiza kuwa ukubwa wa ofa utamfanya Tuyisenge azipuuze klabu za Simba na AS Club Vita. Mbali na masharti hayo, wakala huyo amewaambia Yanga kuwa kama watafanikiwa kumsajili Tuyisenge wahakikishe wanamlipa mshahara wake wa kila mwezi. Wakala huyo ana uhakika kuwa kama Yanga watatimiza masharti hayo, basi Tuyisenge atakuwa mali yao. Tuyisenge kwa sasa ni mshambuliaji halali wa Gor Mahia ya Kenya na nahodha wa timu ya taifa ya Rwanda Amavubi, na kwa msimu huu ndio kinara wa mabao wa timu yake katika michuano ya shirikisho Afrika, akiifungia mabao 4 kabla ya kutolewa katika hatua ya robo fainali na RS Berkane ya Morocco. Je, Yanga wataweza kutimiza masharti ya Tuyisenge? Je, kwa uchumi wa Yanga kwa sasa unadhani wanaweza kumwekea ofa nzuri mezani kuwazidi AS Club Vita na Simba? Bila shaka utatoa maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.